Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu katika KAPU la HABARI. Leo utakuwa nami Abdurrahim Salum Japan nitakuletea habari za kitaifa, na hapo baadaye nitakujuza tutakuwa na nani katika habari za kimataifa. Lakini kabla yote mtazamaji, tuanze na mukhtasari wa yale nitakayo kuwasilishia siku hii ya leo. Wakulima mkoani Kigoma watakiwa kutunza akiba ya chakula ili kuepuka uhaba wa chakula mkoani humo. Walimu wanafunzi Nyangaka wafikiwa na elimu juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Wafikia walimu na wanafunzi wa shule ya msingi Nyangaka mkoani Simiyu. Na katika habari za kimataifa, mashambulizi ya RSF yaua watu 13 katika mji wa El Fasher nchini Sudan. Na mtazamaji, kabla ya kulianza KAPU la HABARI kitaifa, nikukumbushe pamoja na kupatikana kupitia kisimbuzi cha Azam, tunapatikana pia kupitia mtandao wa YouTube ambapo utaandika Mahaasin TV Official Channel, utaweza kuvinjari vipindi mbalimbali likiwemo KAPU la HABARI. Moja kwa moja tulianze KAPU la HABARI kitaifa tukianzia huko mkoani Kigoma. Serikali mkoani Kigoma imepongeza mashirika na wadau wa kilimo na mashirika mbalimbali yakiwemo ya serikali na yasiyo ya serikali katika kuinua sekta ya kilimo na kuimarisha usalama wa chakula ndani ya mkoa huo. Taarifa yake Emmanuel Matinde kutokea huko mkoani Kigoma inasimuliwa hapa studio naye Zuberi Mgaya.
Pongezi hizo zimetolewa na Katibu Tawala mkoa wa Kigoma James Peter wakati wa zoezi la uuzaji wa tani 865 kwa shirika la chakula duniani WFP kutoka kwa wakulima waliounganishwa na vyama vya ushirika AMCOS kupitia mradi wa kilimo wa Tija Kigoma Kitiki. Mheshimiwa Peter amewataka wakulima kuendelea kutunza chakula cha akiba ili kujiepusha na uhaba wa chakula ndani ya mkoa huo.
Kwa hiyo niombe katika hili moja, kwa sababu tumesikia wakati wanazungumza wenzetu wa WFP kuhusu bei, wametoa bei kubwa ambayo kuna tofauti zaidi ya 900 kama nyongeza ya bei iliyoko sokoni. Tusije tukauza mazao yote yetu yote kwa sababu ya bei, tukasababisha ile chakula ambacho kilipaswa kitumike na mazao yalipaswa tumike kama chakula tunakiuza. Tutajiondolea sifa hii ya kujitosheleza ambayo tumekuwa nayo miaka na miaka, ambayo tangu tuzaliwe wote ambao wako hapa mmeshasikia kwamba hatujawahi kupata changamoto ya chakula.
Meneja wa mradi wa kilimo Tija Kigoma Kitiki kutoka shirika la World Vision Aqueline Wamba amesema wataendelea kutoa elimu kwa wakulima na kuwaunganisha na wauzaji wa pembejeo za kilimo ili kufikia malengo na kuongeza tija katika uzalishaji.
Kwa hiyo sisi World Vision, jambo la kwanza pamoja tumewapa hizo elimu ya kilimo bora cha mahindi, maharage na alizeti, lakini pia tumewaunga na watoa huduma mbalimbali. Watoa huduma hawa ni wauzaji wa pembejeo, kuhakikisha mkulima anapolima anatumia pembejeo zinazohitajika katika eneo husika ili kuweza kufikia kuweza kupata ile tija tunayoilenga katika mradi.
Lazima wekee mikakati ili msirudi nyuma. Wapi mtakuwa mnaendelea kuuza maharage pamoja na mazao mengine, kwa sababu WFP tuko hapa ni kwa muda tu.
Kwa upande wake, ofisa mradi kutoka shirika la Good Neighbors Bora Agostino amesema kutokana na hamasa anayopata wakulima kupitia mradi wa Kitiki itasaidia kupata uzalishaji mkubwa na endelevu kutoka kwa wakulima hao.
Wakulima wetu wamehamasika Na ukizingatia kwamba kigezo kikubwa cha kumpata mfanyabiashara mkubwa ni kuwa na mzigo mkubwa. Kwa hiyo tunaamini mbeleni tutakuwa tuna uwezo wa kuaggregate, kuwa na mzigo mkubwa ghalani na kupata wanunuzi wengine. Na hiyo pia itatupa nafasi ya kuwa na ushindani sokoni zaidi ya kuwa na mnunuzi mmoja.
Na nadhani natarajia itakuwa endelevu hata kama WFP wataondoka na vyama vya msingi nadhani vitakuwa vimeanza kusimama, basi tutaweza kuanza kutafuta masoko, kwa sababu ndio nia na lengo la vyama vya msingi. AMCOS kazi yake ni hiyo, kukusanya na kutafuta masoko kuuza kwa pamoja.
Namshukuru sana Emmanuel Matinde kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Kigoma iliyosimuliwa hapa studio naye Zuberi Mgaya. Mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Kigoma inatufanya mimi na wewe kwa pamoja tupande jahazi tukielekea huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu huko kisiwani Unguja, ambako jamii imetakiwa kuacha tabia ya kuweka dawa za kienyeji kwenye macho pale ambapo wanapohisi kupata changamoto ya macho na badala yake wafike katika vituo vya afya kwa uchunguzi zaidi. Taarifa zaidi naye Hilal Sifurian.
Wito huo umetolewa na mratibu wa huduma za afya ya macho kitaifa kutoka Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Fatma Juma Omar, katika zoezi la upimaji na utoaji wa dawa na miwani lililoratibiwa na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na taasisi ya Maisha Meds. Amesema kumekuwa na tabia ya baadhi ya watu wanapopata tatizo la macho kukimbilia kuanza kutumia dawa za asili, jambo linalopelekea kuathiri zaidi macho yao.
Kwa hiyo tunashajihisha sana watu wasitumie dawa za mitishamba, badala yake watumie vituo hivi vya afya ambavyo tunavyo Mbuzini, kuna district hospital hizo, kuna Kivunge District Hospital ambao pia wataalamu wetu wapo, Ijitimai, Kidonge Chekundu, Mpendae na Mnazi Mmoja ambayo tunatumia kama ni referral, ambayo tuna madaktari wa kutosha, madaktari bingwa wa kutosha wa macho. Tumeamua kuwasogezea huduma hizi za afya karibu wananchi ili ziwafikie karibu waweze kunufaika, na vile kuna miwani hii ya free, dawa free.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa taasisi ya Pondeza Bi Farida Saidi Uledi amewaomba wananchi wa jimbo la Chumbuni kutumia fursa zinazotolewa kwenye maeneo yao ili kupata huduma kwa wepesi.
Matatizo ya macho yako wananchi wengi, hata mimi mwenyewe nimekwenda nimepima, pia nimekutwa na matatizo ya macho. Kwa hiyo na mimi pia natarajia nipate miwani, na wananchi wengine ambao najua kununua miwani ni gharama. Kama hii imetokezea, hawa madaktari wamekuja kwa ajili ya kutusaidia wananchi wenzetu wa jimbo la Chumbuni waweze kufanikiwa, pamoja na nje ya jimbo la Chumbuni waweze kufanikiwa kupata miwani kwa ajili ya kuweza kuona na kuweza kusoma, iweze kuwasaidia.
Zoezi hilo limefanyika kwa wakazi wa shehia 6 za jimbo la Chumbuni ambazo ni Banko, Karakana na Chumbuni. Shehia nyingine zilizofikiwa na zoezi hilo la upimaji wa macho ni pamoja na Masumbani, Mwembe Makumbi na Maruhubi.
Kwa kweli hili zoezi limepata mwitikio mkubwa sana, kwa sababu hili zoezi tumewaalika watu wetu wa shehia 6. Ni zoezi hili kupima miwani pamoja na kutolewa dawa, na yote ni bure.
Kikweli zoezi hili ni zuri na tunapendelea kila baada ya muda lifanyike, kutokana na hali za wananchi kuwa duni. Kwa hivyo hili linasaidia sana, kwa sababu leo ukienda hospitali nyingine itabidi utakiwe fedha na fedha yenyewe haipo.
Nahamasisha kina mama wenzangu na wadogo zangu na walokuwa wazee pia waje kwenye huduma ya macho, kwa sababu tukija kwenye huduma ya macho tunapata kuona vizuri.
Naam, shukrani sana Hilal Sefriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko kisiwani Unguja. Mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko kisiwani Unguja inatufanya turejee hapa Tanzania bara, tukija huko kanda ya Ziwa, huko mkoani Simiyu, ambako walimu na wanafunzi 684 wa shule ya msingi Nyangaka iliyopo halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu wamejengewa uwezo kupitia elimu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia na kuhamasishwa kuwa na matumizi sahihi ya nishati ya umeme shuleni hapo. Taarifa zaidi naye Nuhu Stima.
Akizungumza wakati wa zoezi hilo, Bi Jaina Msuya, afisa maendeleo ya jamii mwandamizi, amesema katika kuhakikisha elimu hiyo inaota mizizi, wameanzisha klabu ya nishati safi ya kupika shuleni hapo.
Lengo la kuanzisha klabu hizi za nishati safi ya kupikia mashuleni ni kuwawezesha wanafunzi kuwa na mijadala mipana kuhusu masuala mbalimbali ya nishati safi ya kupikia na kuwawezesha kupata uelewa na ufahamu Kuhusu umuhimu wa nishati safi ya kupikia, kwa sababu wanafunzi wanapopata uelewa na ufahamu, watakapofika majumbani watawezesha pia familia zao, jamaa zao, marafiki, ndugu na jamaa kuweza kutumia nishati safi ya kupikia.
Akielezea umuhimu wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ikiwemo kutunza afya za wapishi na walaji pamoja na kutunza mazingira, Bi Jaina Msuya amesema pia ni kufikia malengo ya serikali kupitia mkakati wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia.
Serikali imeweka lengo kupitia mkakati wa nishati safi ya kupikia wa kitaifa la kufikia 80% ya Watanzania kutumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034. Kwa hiyo sisi kama Wakala wa Nishati Vijijini tunawajibika kuhamasisha na kutoa elimu kwa umma kutumia nishati safi ya kupikia ili kuwezesha lengo la serikali hilo kufikiwa.
Katika hatua nyingine, akieleza utekelezaji wa miradi ya kusambaza umeme vijijini na kwenye vitongoji, meneja wa miradi ya nishati vijijini mkoa wa Simiyu Mhandisi Deodatus Msanze amesema shule ya msingi Nyangaka ni miongoni mwa shule zilizonufaika kupitia mradi wa vitongoji 68 unaotekelezwa katika wilaya za Bariadi, Itilima na Busega.
Kwa kuwa moja ya jukumu la Wakala wa Nishati Vijijini ni kuwatembelea na kuzitembelea taasisi, kuzihamasisha kuunganisha umeme. Unaweza kuona leo hii tumeweza kuwasha umeme katika shule ya msingi Nyangaka. Lakini mbali na hapo, serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini unatarajia kuja na mradi kabambe wa kuendelea kusogeza huduma ya umeme katika vitongoji vingine 415, ambapo mradi huu uko katika hatua mbalimbali za manunuzi, na manunuzi yatakapokamilika tutaanza utekelezaji wake, ambapo katika wilaya ya Bariadi tutakuwa na vitongoji zaidi ya 90 ambavyo vitanufaika katika vitongoji hivyo 415.
Naam, shukrani sana Nuhu Stima kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Simiyu. Mtazamaji, bado tunaendelea kusalia hapa hapa kanda ya Ziwa. Tukitoka mkoani Simiyu tuelekee sasa huko mkoani Geita ambako mradi wa Interhouse Competition umekuwa kivutio kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Mwingiro iliyopo halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita, hatua ambayo imewafanya kukaa bweni badala ya kwenda shule wakitokea nyumbani. Zuberi Mgaya anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Mradi huo uliobuniwa na halmashauri ya wilaya Nyang'hwale kupitia idara ya maendeleo ya jamii ili kukabiliana na utoro, ufaulu mdogo na idadi ndogo ya wanafunzi wanaokaa bweni. Afisa maendeleo ya jamii Dalius Nyanda amesema kupitia mradi huo wanafunzi 367 wa shule ya sekondari Mwingiro wamejengewa uwezo wa kujitambua na kujitegemea kupitia shughuli mbalimbali ikiwemo uzalishaji mali.
Jumla ya miradi minne ya uzalishaji mali imeanzishwa kupitia makundi ya wanafunzi ambayo ni mradi wa kilimo cha bustani kwa kutumia viroba na kichuguu, mradi wa ufugaji wa nyuki. Hadi sasa mizinga 10 ya nyuki imeshafungwa na inategemewa izalishe asali lita 200 kila baada ya miezi 6. Mradi wa utengenezaji wa unga wa lishe, mradi wa utengenezaji wa sabuni za maji. Hadi sasa jumla ya pakeji za lita 5 28 zimeandaliwa, 6 zimeuzwa na 22 zipo kwa ajili ya kuuzwa.
Mkuu wa wilaya Nyang'hwale Bi Grace Kingalame akizungumza baada ya kutembelea na kukagua utekelezaji wa programu hiyo amesema katika kuona umuhimu huo serikali imekuja na mpango wa masomo ya amali, huku mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo akihimiza wazazi na walezi kuona umuhimu wa watoto hasa wa kike kukaa bweni.
Ili watu wajifunze, wanafunzi wetu watoke kwenye kujifunza nadharia, wajifunze na mambo mengine. Watakapomaliza masomo yao waone kabisa hapa kuna fursa hii, kuna fursa hii na fursa hii, waweze kujitegemea. Mimi nawapongeza sana walimu na kupongeza afisa maendeleo ya jamii kwa kuwezesha hili jambo. Ni jambo kubwa na zuri la kupigiwa mfano.
Urithi mzuri ni kumwachia mtoto elimu ambayo atafaulu vizuri, ataweza kujitegemea yeye na kizazi chake ambacho tunategemea yeye akitengeneze hapo baadaye. Nikizungumza changamoto za elimu kwa mtoto wa kike, mimi mwenyewe nimezipitia, lakini kupitia kusoma bweni niliepukana na vishawishi. Wazazi na wasii sana watoto wa kike waje pale bwenini.
Kwa upande wao walimu na wanafunzi wa shule ya msingi Mwingiro wameelezea programu hiyo kusaidia pakubwa katika kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo utoro, lishe shuleni na hata kupata kipato cha kujikimu kwa wanafunzi.
Imesaidia sana kwa wanafunzi namna ya kuwa na mvuto wa kuja hostel. Ni yote haya yamefanywa na ofisi ya wilaya, kwa mkuu wa wilaya, kwa maana kwamba kuwavutia wananchi ili kuleta watoto hostel. Na watoto kiukweli wameenjoy na watoto wamefurahia sana hii program.
Mradi huu unatusaidia sisi kuanzia leo, kesho mpaka na kesho kutwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kipato ambacho tunakipata kwenye mradi wetu huu hapa pamoja na maarifa tunayopata kwenye huu mradi tunaweza tukayatumia hata tutakapokuwa mtaani na kujiepusha na yale mambo mengine yasiyotakiwa.
Na pia sisi unga huu unatusaidia kwa ajili ya kifungua kinywa, ni mzuri sana kwa ajili ya kifungua kinywa, lakini pia unasaidia watoto kujenga miili yao, lakini pia unawasaidia wazee kuongeza damu, unasaidia mama wajawazito pia na waliojifungua kuongeza maziwa ya mtoto. Elimu hii sisi wanaikundi inatusaidia kwa sababu sisi maisha yetu sio ya shuleni tu, tunatumaini kwamba tutaenda mtaani, na pia elimu hii itatusaidia kwa maana ya kujipatia kipato sisi wenyewe.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Geita inatufanya hivi sasa tutoke mkoani Geita moja kwa moja tuelekee huko mkoani Pwani, ambako wataalamu kutoka ofisi ya kilimo halmashauri ya wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani wameendelea kutoa elimu juu ya upimaji wa afya ya udongo kwa wananchi katika kata zote 25 za wilaya hiyo ili kuachana na kilimo cha mazoea. Rajab Shaban Matuga anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Akizungumzia zoezi hilo la utoaji wa elimu ya upimaji wa afya ya udongo katika kijiji cha Kitomondo, afisa kilimo na mtaalamu wa afya ya udongo Baraka Mhagama amesema elimu hiyo wanaitoa kwa nadharia na vitendo ili kufikia malengo ya kuwajengea uwezo wa wakulima.
Tumewapa elimu umuhimu wa kujua udongo una kiasi gani cha virutubisho ili aweze kupata ushauri wa kupata mbolea inayohusika kwa zao husika ambalo anapanda. Kwa hiyo tumefanya mafunzo yetu hapa, wakulima wameelewa vizuri, wameuliza maswali ya kutosha, lakini pia tumeenda kwenye shamba kufanya kwa vitendo namna ya kuchukua sampuli za udongo. Katika halmashauri ya wilaya Mkuranga, zoezi letu tunalifanya kwa vijiji vyote 125. Kata zetu ziko kata 25, vijiji 125. Kwa mpaka sasa hii ni kata ya 23 ambayo tumefanya, na kote tunaonyesha watu wakulima wana mwitikio mkubwa wa kujua afya ya udongo na kupima udongo kwa ujumla.
Aidha, mtaalamu huyo wa kilimo akieleza umuhimu wa kupima udongo, amewasisitiza wananchi na wakulima kupima udongo kabla ya kuanza kilimo ili kuzalisha mazao yenye tija na kuachana na kilimo cha mazoea.
Faida mojawapo ya kupima udongo kwanza ni kujua uchachu wa udongo, yani pH. Ukishajua pH, pia kipimo chetu kinaonyesha nitrogen iliyopo kwenye udongo, phosphorus iliyopo kwenye udongo, potassium iliyopo kwenye udongo. Kwa hiyo mkulima akipima udongo itamwezesha yeye kufahamu ile tindikali iliyopo kwenye udongo ipo kwa kiwango gani, na je aongeze chokaa ya kilimo kwa kiasi gani ili kurekebisha ile tindikali ya udongo. Lakini pia itamwezesha yeye kufahamu katika virutubisho ambavyo vinatakiwa kunyonya na mizizi, nitrogen, phosphorus, potassium na hiyo organic matter aweke kwa kiasi gani, atumie mbolea gani na kwa kiwango gani. Hii itamfanya mkulima asilime kwa mazoea, asiweke tu mbolea bila kujua.
Kwa upande wao, wananchi walionufaika na elimu hiyo kupitia kwa mwenyekiti wa kijiji cha Kitomondo Hamisi Mkunge wameishukuru serikali kwa kuwaletea wataalamu kuwasaidia katika shughuli zao za kilimo.
Hilo kwanza nashukuru pamoja na wilaya, nashukuru na viongozi wangu wote leo nashukuru, na nimewapokea vizuri na kazi imeenda vizuri na utaalamu unazidi kuendelea. Hilo kwangu mimi nashukuru sana. Faidika kwetu kwanza, tumepata elimu na nashukuru sana elimu tulioipata tutaiendeleza kwa wote vijiji vingine vingi. Kama tulikuwa tunavuna vilimo vidogo, tutavuna kwa vilimo vitakuwa vikubwa na maendeleo yatazidi ndani ya kijiji cha Kitomondo. Na wao itabidi waendeleze kilimo hichi cha kupima udongo ili tuvune zaidi.
Na mtazamaji, ni Rajab Shaban Matuga huyo aliyotuletea masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Pwani, ambayo hivi sasa inatufanya tutoke mkoani Pwani moja kwa moja tuelekee huko mkoani Tanga, ambako kikundi cha wajasiriamali Umoja wa Vijana wa Nguvu Mali mkoani Tanga wameshukuru serikali ya halmashauri ya jiji la Tanga kwa kupatiwa mkopo kutoka katika fedha za 10% za mapato ya ndani uliowezesha kununua gari lenye thamani ya shilingi milioni 140 ili kuendesha shughuli za usafi ndani ya jiji la Tanga. Hilal Saifuriame anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Shukrani hizo zimetolewa na katibu wa kikundi cha Umoja wa Vijana wa Nguvu Mali Kulwa Kilua wakati akisoma risala mbele ya mkurugenzi wa jiji la Tanga katika hafla ya kukabidhiwa gari hilo iliyofanyika katika ofisi za halmashauri ya jiji la Tanga. Kilua amebainisha mikakati ya shughuli zitakazofanywa na vijana hao na kuahidi kurejesha mkopo huo kwa wakati ili kutoa fursa kwa vijana wengine wa Kitanzania.
Sisi wanakikundi tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mkurugenzi wa jiji la Tanga, idara ya maendeleo ya jamii pamoja na kamati zake zote za mikopo kwa kuamini kikundi chetu na kutupatia mkopo wa shilingi milioni 140 kwa ajili ya kuendeleza shughuli zetu za usafi wa mazingira, fedha ambazo tumekwenda kununua gari ambalo muda mfupi ujao unakwenda kutukabidhi gari ambalo tutakwenda kufanyia shughuli ya uzoaji taka ndani ya jiji zima la Tanga. Ndugu mgeni rasmi, tunaahidi kutunza gari hilo, lakini pia kurejesha mkopo kwa wakati na kutoa ajira kwa vijana wenzetu.
Aidha, Kilua ametoa wito kwa vijana wengine kuchangamkia fursa zinazotolewa na serikali na kuwakumbusha vijana kujitokeza kushiriki uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu kwa njia ya amani.
Tunapenda kuchukua nafasi hii kuwahamasisha vijana wenzetu kuwa fursa hizi kweli zipo na wazichangamkie, kwani serikali yetu kweli ina nia njema ya kutuwezesha sisi vijana kiuchumi. Pia tunachukua fursa hii kuwahamasisha vijana wenzetu wajitokeze siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025 ili wakapige kura kama kauli mbiu inavyosema mwaka huu ya uchaguzi mkuu, jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Tanga, ndio mwisho wa kapu la habari kitaifa. Tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea nitakujuza tutakuwa na nani katika habari za kimataifa. Usibonyeze kitufe.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Namshukuru sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nami, na kwa wewe ambaye unajiunga nami hivi sasa, kipindi wani ni kapu la habari. Hivi sasa ni wasawa habari za kimataifa kama zilivyo al-akhi.
Mtazamaji, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Takriban watu 13 wameuawa katika shambulizi la RSF nchini Sudan baada ya wanamgambo hao kushambulia msikiti uliokuwa unatumika kwa hifadhi watu wasio na makazi katika mji wa El Fasher. Mtu mmoja anaishi karibu na eneo hilo amesema shambulizi hilo limetokea Oktoba 8 mwaka huu 2025 na kuongeza kuwa baada ya shambulio hilo walitoa watu 13 kutoka kwenye kifusi na kisha kuwazika. Mtu mmoja aliyenusurika katika shambulizi hilo amesema kulikuwa na familia 70 ndani ya msikiti huo baada ya RSF kuingia ndani ya nyumba zao, na kuongeza kuwa limewajeruhi pia watu wengine 20 na kuharibu sehemu ya msikiti huo. Inaelezwa kuwa mashambulizi yanayofanywa sasa na RSF dhidi ya El Fasher ni mabaya zaidi tangu alipoanza kupambana na jeshi la Sudan mnamo April 2023, huku mashambulizi hayo yakifanyika ndani ya muda wa saa 24 baada ya RSF kuwaua watu 12 katika hospitali kuu ya mji wa El Fasher ambao umezingirwa. Kwingineko, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Tshisekedi amemhimiza Rais wa Rwanda Paul Kagame kuamuru waasi wa M23 kujiondoa mara moja.
Mashariki mwa Kongo. Rais Tshisekedi amezungumza hayo katika mkutano wa Global Gateway Forum uliofanyika jijini Brussels, Ubelgiji, ambapo wito huo umetolewa katikati ya ongezeko la mvutano kati ya nchi hizo jirani na kuzua hofu mpya kuhusu mustakabali wa usalama katika eneo la Maziwa Makuu. Tshisekedi aliwaambia wajumbe wa mkutano huo kuwa amani ya kweli haiwezi kupatikana bila kumaliza kabisa uingiliaji wa mataifa ya nje na kusitishwa kwa mashambulizi ya mipakani. Katika kujibu tuhuma hizo, mamlaka za Rwanda zimeonyesha tuhuma nzito kwa rais huyo, zikidai kwamba Tshisekedi mwenyewe ndiye anayechochea migogoro kupitia vitisho, misaada kwa wanamgambo na ukiukaji wa makubaliano ya amani. Kwa upande wake, Rais Kagame kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, aliibeza kauli ya Tshisekedi kwa kusema kuwa ni kelele za ngoma tupu. Licha ya jitihada zinazoendelea kutoka kwa jumuiya ya kimataifa na viongozi wa kikanda, uhusiano kati ya Rwanda na DRC umezorota kwa kasi katika miezi ya hivi karibuni. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, Rais wa Kenya William Ruto ameahidi kuongoza juhudi za kuondoa masharti ya visa kwa Afrika na kutatua mizozo inayokumba bara hilo. Rais Ruto alitoa ahadi hiyo Oktoba 9, 2025 baada ya kupokezwa wenyekiti wa Jumuiya ya Soko la Pamoja la Afrika Mashariki na Kusini COMESA kutoka kwa Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye wakati wa kikao cha 24 cha wakuu wa nchi wa COMESA kilichofanyika jijini Nairobi. Rais Ruto amesema kuwa juhudi za kuunganisha Afrika haziwezi tu kuishia kwa mikataba ya kibiashara na masoko ya pamoja, bali ni lazima ziendelee hadi kufanikisha uhuru wa watu wa kusafiri, kufanya kazi na kuwekeza kokote barani, na kuongeza kuwa kuondolewa sharti la visa katika nchi za Afrika kutasaidia kupatia ufumbuzi wa changamoto za bara hilo. Hata hivyo, Umoja wa Afrika hivi karibuni ulipendekeza kuondolewa sharti la visa miongoni mwa wananchi wa bara la Afrika ili kuzuru nchi za bara hilo kutapunguza kwa kiasi kikubwa idadi ya wananchi wa nchi za Kiafrika wanaokimbia bara lao kwenda barani Ulaya kutafuta maisha bora. Inaelezwa kuwa kikao hicho cha COMESA kinachojumuisha wakuu wa nchi kutoka mataifa 21 wanachama ndicho chombo cha juu zaidi kufanya maamuzi katika jumuiya hiyo. Maamuzi hayo ya kuondoa visa tayari yamefanywa na nchi kadhaa za Afrika kama Kenya, Burkina Faso, Ethiopia, Gambia, Ushelisheli na Ghana, ambapo nchi hizo zimetangaza kuondoa visa au malipo ya visa kuingia katika nchi hizo kwa Waafrika na wale wote wenye pasi za kusafiria za Afrika. Nuhu Stima, Mahaasin TV.
Shukrani sana kwa masimulizi ya taarifa hizo za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijahitimisha, tupate miongoni mwa yale niliyokuwasilishia siku hii ya leo. Wakulima mkoani Kigoma watakiwa kutunza akiba ya chakula ili kuepuka uhaba wa chakula mkoani humo. Walimu wanafunzi Nyangaka wafikiwa na elimu juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia walimu na wanafunzi wa shule ya msingi Nyangaka mkoani Simiyu. Na katika habari za kimataifa, mashambulizi ya RSF yaua watu 13 katika mji wa El Fasher nchini Sudan. Na mtazamaji, na kufikia hapo mimi nakuwa sina la ziada. Na siku na wakati mwingine kama huu, ulikuwa nami Abdurrahim Salum Japan kuletea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa tulikuwa naye Al-Akhi. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.